Sasa leo sina maneno mengi. Leo nimeamua nikuchukue nikupeleke Dumila. Hapa ni Dumila Morogoro. Huku bwana, kuna mteja alikuwa anateseka sana kwenye swala la kilimo. Anatumia mafuta mengi sana kwenye jenereta kwa ajili ya kunyeshea mashamba. Sasa tukamwambia bana, tunakuja na solution hapo nzuri. Na solution yenyewe ilikuwa ni kuweka mfumo wa sola, unamwagilia kwa kutumia mfumo wa sola. Unakuwa na kisima, unakuwa na pampu, alafu unakuwa na sola. Na sisi tunaunganisha sistimu hiyo moja kwa moja, inaweza kupandisha maji kutoka kwenye kisima bila kuhitaji jenereta kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa kama hivyo tumeandaa paneli zetu kama unavyoziona hapo, mpira mkubwa. Yeye tayari shambani alikuwa ameshachimba kisima. Kwa hiyo tukawa tunampelekea hiyo system, huo mfumo kwenye shamba lake ili aweze kumwagilia. Kilimo cha kisasa cha umwagiliaji ni kilimo kizuri sana. Kilimo ambacho si lazima utegemee mvua au utegemee maji ya mito, kwa sababu kama huko mashambani unakuta mito ni mito ya msimu. Kwa hiyo kama huyu ameamua kunyeshea kwa kutumia mfumo wa jua. Mfumo wa jua ni mfumo mzuri sana, kwa sababu unanyeshea tu pale ambapo jua linakuwa limetoka. Kwa hiyo jua likitoka, sola zako zinafanya kazi na pampu yako inafanya kazi, wala uhitaji betri. Basi tulifika shambani, hicho ndo kisima chetu kama unavyokiona. Mwenyewe alikuwa ashakitengeneza kama hivyo, ameshakijengea, tukakifunua hapo ndani kuangalia. Ase, kwa kweli bana, kisima ni kirefu, lakini kapata maji mengi sana. Hata ukichungulia bado maji unayaona. Yaani alipata maji mengi sana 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 sana. Akasema basi hilo halina tatizo. Tukachukua sola zetu kuzipandisha juu kwa ajili ya kuziseti hapo chap chap. Kuzipandisha juu ili tuweze kuunganisha na pampu yetu ifanye kazi. Yaani mfumo ni mzuri sana, hata wewe ukiupata kwenye masuala yako umwagiliaji haya, mfumo utakusaidia sana. Paneli yetu hiyo ni wati 595. Tuna paneli mbili ambazo tunaziunga hapo kwa ajili ya kupata voltage za kuwasha hiyo pampu.
Leta. Wewe twende. Twende. Oje. Hey, twende. Oje, twende. Sukuma sukuma kidogo. Haya. Kidogo tena. Saidia hapo.
Sawa, kazi iliendelea ya kuunganisha waya ili kuweza kuweka setup yetu ikae vizuri. Na